Naam, kumekucha salama mpenzi mtazamaji, karibu sana katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumapili tarehe 5 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili tunakunyambulia matangazo haya huko na tunakuletea hapo kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, Jumapili ya leo utasikia moto umekwambia umeshuhudiwa kule Kharkiv baada ya mashambulizi ya Urusi, na tunaambiwa wanadiplomasia wa Urusi pia wameitwa katika serikali ya Ujerumani. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Uingereza kuanza kuwapeleka wahamiaji nchini Rwanda Julai mosi, mpenzi mtazamaji, na tunaambiwa kwamba wajumbe wa Hamas wapo mjini Cairo kwa mazungumzo ya usitishaji wa mapigano. Kwa hayo machache na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, ambatana na mimi asubuhi ya leo kuweza kujua ambayo nimekuandalia Jumapili hii hapa njema kabisa ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Na tunaanzia hapo hapo katika taarifa hii ambapo tunaambiwa wajumbe wa Hamas wapo Cairo kwa mazungumzo ya usitishaji wa mapigano pale Gaza. Wanasema matokeo ya leo yatakuwa tofauti, tumefikia makubaliano ya juu katika masuala mengi, chanzo cha usalama cha Misri kimesema. Wajumbe wa Hamas waliwasili mjini Cairo siku ya jana Jumamosi kwa mazungumzo juu ya uwezekano wa kusitisha mapigano Gaza ambayo yatapelekea kurejeshwa Israeli kwa baadhi ya mateka, afisa wa Hamas ameliambia shirika la habari la Reuters, huku mkurugenzi wa CIA akiwa tayari yuko diplomasia isiyo ya moja kwa moja. Kituo cha televisheni cha Al Qahera chenye mahusiano na pamoja na serikali ya Misri pia kimethibitisha kuwasili kwa ujumbe huo wa Hamas mjini Cairo. Matokeo ya leo yatakuwa tofauti, tumefikia makubaliano ya juu ya masuala mengi na machache yamebaki, chanzo kimoja cha usalama cha Misri kimeliambia shirika la habari la Reuters. Pia afisa wa Palestina mwenye ufahamu katika juhudi za upatanishi ameonyesha matumaini ya tahadhari. Mambo yanaonekana kuwa ni mazuri zaidi wakati huu, lakini iwapo makubaliano yatafikiwa yatategemea ikiwa Israeli imetoa kile kinachohitajika ili hilo lisitokee. Afisa huyo ambaye amekutana na kutaka kutaja jina lake ameiambia shirika la habari la Reuters. Mpenzi mtazamaji, nchini Urusi tunaambiwa kwamba mwanadiplomasia wa Urusi ameitwa serikalini nchini Ujerumani. Ujerumani imemwita kwa mahojiano kaimu kiongozi katika masuala ya nje wa Urusi katika ubalozi wa taifa hilo nchini Ujerumani kwa kumtaka kujibu tuhuma za shambulio la mtandaoni la Urusi la mwaka uliopita. Ujerumani imemwita kwa mahojiano kaimu kiongozi katika masuala ya nje wa Urusi katika ubalozi wa taifa hilo nchini Ujerumani kwa kumtaka kujibu tuhuma za shambulizi la mtandao la Urusi la mwaka uliopita kwa chama kilicho katika hatamu ya uongozi cha SPD. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani akiwa mjini Berlin amesema afisa huyo mwandamizi Alexo Kovaiti alifika katika ofisi mchana siku ya Ijumaa. Msemaji huyo ameongeza kusema kwamba kidiplomasia hatua hiyo inaonyesha wazi kabisa kwa serikali ya Urusi kwamba Ujerumani haikubaliani na kitendo hicho. Mapema siku ya Ijumaa, Umoja wa Ulaya pamoja na NATO zilitoa taarifa za kulani shambulizi hilo dhidi ya Ujerumani na Jamhuri ya Czech ambayo inasema pia ilikuwa imelengwa. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba moto umeshuhudiwa Kharkiv baada ya mashambulizi ya Urusi. Mamlaka mjini Kharkiv kaskazini mashariki mwa Ukraini imesema moto umezuka kufuatia mashambulizi usiku kucha ya makombora ya droni za Urusi. Huduma za dharura katika jimbo hilo imesema moto mkubwa zaidi umeripotiwa kwenye eneo la Khara na kuelekea katika eneo la takribani umbali wa mita za mraba 3,000 na kwamba anakuambia wazima moto walipelekwa kwenye eneo hilo. Taarifa za awali zimesema kwamba watu wanne akiwemo mtoto mmoja walijeruhiwa. Jeshi la anga la Ukraine linasema Urusi ilirusha droni 13 na makombora manne aina ya S-300 na kwamba zilidungua droni zote za Urusi. Gavana katika jimbo hilo amesema watu wengine wawili walijeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi katika mji wa Dnipropetrovsk VSK. Kwa upande wake, Urusi inasema ilidungua makombora manne ya masafa marefu yaliyotengenezwa na Marekani kwenye anga ya Crimea.
Wakati hayo inaendelea kule, tunaambiwa shirika la afya duniani WHO limesema kwamba mataifa yakamilishe mkataba wa kudhibiti majanga. Mkuu wa shirika la afya duniani Antonio ameyataka mataifa kuridhia makubaliano ya kuisaidia kupambana na mlipuko katika siku za usoni, ikiwa ni baada ya athari kubwa za janga la COVID-19. Akizungumza jijini Geneva, Uswizi, amehimiza nchi ambazo hazikubaliani kikamilifu kwa maandishi, anakwambia zijiepushe kuzuia mafarikiano kati ya mataifa 194 ya wanachama wa WHO, anakwambia ili ulimwengu upate nusura. Wanasema mkataba mpya wa mfululizo wa marekebisho ya kisheria katika kushughulikia milipuko, anakwambia unakusudiwa kusaidia ulinzi wa ulimwengu dhidi ya vimelea vipya vya magonjwa ya mlipuko badala ya janga la COVID-19 kuua mamilioni ya watu. Nchi anakwambia zinazotakiwa kukamilisha mazungumzo juu ya makubaliano hayo Mei 10 kwa nia ya kuipitisha katika mkutano wa kila mwaka wa WHO baadaye mwezi huu, lakini vyanzo vinavyohusika vinasema bado kuna kuwa na tofauti kubwa zilizosalia. Nchini Uingereza kule tunaambiwa nchi hiyo kuanza kuwapeleka wahamiaji Rwanda Julai mosi. Serikali nchini Uingereza imeambia mahakama kuu mjini London kwamba safari za kwanza za ndege za kuwahamisha waomba hifadhi nchini Rwanda zitaanza kati ya Julai mosi na Julai 15. Jaji Martin alifichua tarehe hizo alipokuwa akipanga kusikilizwa kwa pingamizi lijalo la kisheria kwa sheria hiyo mpya ya uhamiaji. Pingamizi hilo liliwasilishwa na chama cha wafanyakazi wa umma nchini humo. Sheria mpya ya uhamiaji nchini Uingereza inaruhusu mawaziri kupuuza sehemu za sheria za ndani na za kimataifa wakati wa kuamua juu ya uhamishaji huo wa lazima kwa waomba hifadhi. Aprili 22, Waziri Mkuu Rishi Sunak alisema kwamba alitarajia safari za kwanza za ndege kuondoka ndani ya wiki 10 hadi 12, lakini hakutoa tarehe kamili. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti hii hapa ya www.bbcswahili, na matangazo haya hapo unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa Marekani imezilaumu Rwanda pamoja na M23 kwa shambulio baya kwenye kambi nchini DRC. Wanasema Marekani imelaumu jeshi la Rwanda na kundi la waasi la M23 kwa shambulio baya katika kambi ya watu waliokimbia makazi yao katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Takribani watu 9 wakiwemo watoto 7 waliuawa katika shambulio kwenye kambi ya Magunda katika mji wa mashariki mwa Goma siku ya Ijumaa. Jeshi la Kongo pamoja na M23 walilaumiana kwa mashambulio hayo. Rwanda ambayo inapakana na DRC Congo inashutumiwa vikali kwa kuunga mkono kundi la waasi, jambo ambalo anaikanusha. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema shambulio hilo la Ijumaa limetoka katika maeneo yanayoshikiliwa na jeshi la ulinzi la Rwanda RDF na kundi la M23. Msemaji huyo alisema Marekani ina wasiwasi mkubwa kuhusu upanuzi wa hivi karibuni wa RDF na M23 mashariki mwa DRC Congo na kuzitaka pande zote mbili kuheshimu haki za binadamu na kuzingatia wajibu, atakwambia, unaotumika chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu. Anasema ni muhimu kwamba mataifa yote yaheshimu mamlaka ya kila mmoja au uadilifu wa eneo la kuwajibisha wahusika wote kwa kukiuka haki za kibinadamu katika mzozo wa mashariki mwa DRC Congo. Anasema ni muhimu kwamba mataifa yote yaheshimu mamlaka ya kila mmoja na uadilifu wa eneo la kuwajibisha wahusika wote. Picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha miili ikiwa imelala chini kwenye kambi hiyo siku ya Ijumaa. Wakazi wengi walikuwa wamekimbilia huko kutoroka mapigano katika miji pamoja na vijiji vyao. LT Kanali Njike, msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo hilo, amesema shambulio hilo limekuja kulipiza kisasi mashambulizi ya awali ya Wakongo dhidi ya maeneo ya jeshi la Rwanda. Rais Felix Tshisekedi ambaye amekaa wiki kadhaa nje ya nchi atarejea mwishoni mwa juma hili. Wanajeshi pamoja na waasi na serikali wote wameshutumiwa katika miezi ya hivi karibuni kwa unyanyasaji dhidi ya raia wakati wanapopigania udhibiti wa eneo hilo.
Shambulio la hivi karibuni limetokea siku chache tu baada ya wapiganaji wa M23 kudai kuwa wameuteka mji wa Rubaya, eneo ambalo ni kitovu cha uchimbaji madini cha kotaini inayotumika kutengenezea simu za mkononi pamoja na beti za magari yanayotumia umeme. Wakati huo huo, mahakama ya kijeshi mchini Goma imewahukumu kifo wanajeshi wanane wa DRC Congo kwa kutoroka na uoga wakati wa kupambana na vikosi vya waasi vya M23 iliyoundwa kama chipukizi la kundi jingine la waasi. Ilianza kufanya kazi mwaka 2012 ili kulinda watu wa kabila la Watusi mashariki mwa DRC Congo ambako anakuambia kwa muda mrefu walikuwa wakilalamikia mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na nchi ya jirani ya Rwanda ambayo pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo Kigali imekuwa ikilikanusha. Na moja kwa moja turudi nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba kimbunga Hidaya, wanafunzi wakwama kivuko kikisimama kufanya kazi kule Lindi. Wanasema wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA wametangaza kusitisha huduma za kivuko katika mikoa mitatu ya Mtwara, Lindi pamoja na Pwani kufuatia tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa TMA kuhusu kimbunga Hidaya. Lindi, kivuko cha MV Kitunda kinachofanya safari zake kutoka ng'ambo ya Lindi mjini kwenda Kitunda, anakwambia kimesitisha safari kwa hofu ya kimbunga Hidaya. Siku ya jana, wakala wa ufundi umeme Tanzania TEMESA wametangaza kusitisha huduma za kivuko katika mikoa mitatu Lindi pamoja na Pwani, Mtwara kufuatia tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa TMA kuhusu kimbunga Hidaya. Anasema kusema kweli, hapa tumekwama, mahitaji yetu yapo huku na wengine yapo kule ng'ambo. Tunaomba wanakuambia watufanyie maarifa tupate usafiri wa kurudi Kitunda. Tukibaki huku hali inazidi kuwa mbaya na watoto wetu hali zao zitakuwa mbaya zaidi. Tunaomba watusaidie tupate usafiri, amesema Rashid Mponji, mkazi wa Kitunda. Mkazi wa Kitimbwila Idi Bakari amesema yupo kivukoni tangu saa 2 asubuhi, hajui atarudi vipi nyumbani kwake. Nilipoona hali nzuri kidogo alfajiri nilivuka kuja kutafuta mahitaji huku mjini. Nimemaliza narudi hapa naambiwa vivuko havihusiki tena, vimesimama. Hatujui anakwambia kimesimama hadi saa ngapi, amesema Bakari anayefanya biashara ya kuuza supu katika eneo la Kitunda. Shabani Juma, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi naye katika manispaa ya Lindi, amesema leo walikuwa wana mtihani wa majaribio shuleni, hivyo anakwambia aliwahi kwenda shule na alipofika mwalimu aliwarudisha kwamba mitihani hiyo imeahirishwa. Akasema kwamba tukarudi hapa kivukoni kuja kupanda kivuko kurudi nyumbani, tukaambiwa safari zimesitishwa kutokana na hali ya hewa, anakwambia kutoruhusiwa kuvuka. Hata hivyo, kamanda jeshi la zimamoto la uokoaji Lindi amesema kwamba wamesimamisha safari zote za majini hadi hapo hali ya hewa itakapokuwa sawa, na wavuvi wote hawatakiwi kuingia tena baharini kwenda kuvua mpaka watakapotaarifiwa. Watu wasipuuze uwepo wa mvua kubwa pamoja na upepo unaosababisha kimbunga Hidaya. Hivi kimbunga kipo, sio kama wanavyosema ni taarifa za kizushi. Tumezuia kuvusha, labda niwaambie tu, anakuambia mali inanunuliwa, uhai haununuliwi, alisema kamanda huyo. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia asubuhi hii hapa leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na matangazo yako unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Jumapili njema. Endelea kufuatilia chaneli yako hii kwa habari zaidi.